Tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani, na tunajua mchango wa wanawake ni mkubwa katika kilimo, hasa kilimo hiki cha mazao ya mboga mboga kama horticultural crops, kimetoa ajira kubwa kwa kina mama, lakini pia mchango wa kilimo kuimarisha afya ya kina mama, yani nutrition. Kwa hiyo tunatumia siku hiyo, mamlaka itashiriki katika siku hiyo ya kina mama duniani, wanawake duniani, kuhamasisha akina mama washiriki katika kilimo, lakini pia watumie kilimo kinachotumia mbinu za kisasa kabisa, hasa katika kuongeza tija, lakini kuongeza masoko pamoja na kuimarisha lishe ya kina mama na watoto. Katika mamlaka hii tumezingatia sana jenda, hasa katika kuwapa nafasi za uongozi kina mama katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kuanzia kwenye management, manager, kuna idadi kubwa tu ya wanawake ambao wamechukua nafasi na wenyewe. Kwa hiyo mchango wao katika kutoa maamuzi katika mamlaka ni mchango mkubwa. Kwa hiyo hiyo tutaendelea nayo, lakini pia tunawapa nafasi ya kufanya mafunzo, kwenda kwenye mafunzo mbalimbali ili kuendeleza taaluma zao, na mwisho wa siku pia mchango wao uweze kuonekana katika sekta ya kilimo. Kuelekea siku ya wanawake, wito wangu mimi ni kwamba wanawake wajiandae, mamlaka tutashiriki, lakini pia tuweze kuendelea kuhamasisha na wanawake kwamba mchango wao ni mkubwa sana katika shughuli zote za kiuchumi. Kwa hiyo tusiwaache, tuwashirikishe katika maeneo yote ya shughuli za maendeleo na za uchumi kwa nchi.